About Bongo TV.
Unakumbuka ile kauli ambayo alisema aliyekuwa mke wa Haji Manara Rushaynah kuhusiana na Haji Sunday Manara kwamba hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Sasa Manara amemjibu kauli hiyo. Hii ni baada ya kile ambacho alikiongea Rushaynah kwa kuulizwa na waandishi wa habari kwamba inasemekana kwa Manara ulifuata pesa. Sasa yeye Rushaynah alisema kwamba Haji Manara hana pesa, ana pesa za kawaida. Kauli hii imeonekana kumuumiza sana Haji Sunday Manara kwa kile ambacho amekiongea kupitia Refresh ya Wasafi TV. Amefunguka na kusema kwamba yeye ana pesa na vile vile ana endorsement zaidi ya 14 ambazo zinampatia yeye pesa. Anashukuru Mungu kwa kile ambacho anaendelea kukipata na pesa ambazo anaendelea kuzipata kwa sababu amezunguka sehemu tofauti tofauti kama nje ya Tanzania na endorsement ambazo anazifanya. Hii ni kauli ambayo Haji Manara imeonekana kumuumiza sana, na jinsi ambavyo ameongea, ninayo sauti yake hapa, nitakuwekea umsikilize Manara kauli ambayo ameongea kutokana na kile Rushaynah alichokisema kwamba Manara hana pesa, ana pesa za kawaida. Unafahamu ya kwamba Manara ana endorsement za watu tofauti tofauti, anafanya biashara na watu wengi sana, ni moja kati ya ambassador wa vitu tofauti tofauti sana. Pia alikuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, aliwahi kuwa msemaji wa Simba. Kwa hiyo kuna mafanikio mengi ambayo ameyapata kupitia biashara zake ambazo amezifanya. Sasa kitendo cha kusema Rushaynah kwamba hana pesa kimemkera na kimemkwaza sana Haji Sunday Manara, kupelekea mpaka kufunguka haya ambayo amefunguka. Ilikuwa ni katika shughuli ya Esma Platnumz. Unafahamu kwamba siku moja iliyopita ilikuwa ni birthday ya Esma Platnumz. Sasa Manara alikuwa akifanywa interview na Refresh, na kitu kikubwa alichozungumzia ni lile sakata ambalo Rushaynah alisema kwamba hana hela, ana hela za kawaida. Manara amemjibu hivyo na kuwekea sauti yake hapo usikilize, alafu niandikie wewe maoni yako ni hapi kuna swala hili, kweli Manara hana hela au ni kutokana na kile ambacho tukinaongeleka katika mitandao ya kijamii ili kupata mashabiki na vile vile kupata kuongelewa zaidi. Manara anasema Rushaynah alikuwa anaishi kwenye banda la uani, amemtoa huko na alikuwa ameoa shetani akooa binadamu. Fuatilia About Bongo TV, like, subscribe, share, bonyeza na kengele yako. Karibu.
Sijarithi pesa, mimi nafanya kazi kama punda. Hizi pesa zetu za kibongobongo za kubadilisha gari, ya kununua nyumba mpya, ya kwenda Marekani kwa first class. Alhamdulillah, na endorsement zaidi ya 13 brother.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Mtu ambaye nimemtoa anakaa banda la uani, alafu leo kuniambia na pesa nitajali. Sikuwahi kuwa binadamu, nilioa shetani. Shetani mnyama. Sijarithi pesa, mimi nafanya kazi kama punda. Hizi pesa zetu za kibongobongo za kubadilisha gari, ya kununua nyumba mpya, ya kwenda Marekani kwa first class. Alhamdulillah, na endorsement zaidi ya 13 brother.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Mtu ambaye nimemtoa anakaa banda la uani, alafu leo kuniambia na pesa nitajali. Sikuwahi kuwa binadamu, nilioa shetani. Shetani mnyama. Sijarithi pesa, mimi nafanya kazi kama punda. Hizi pesa zetu za kibongobongo za kubadilisha gari, ya kununua nyumba mpya, ya kwenda Marekani kwa first class. Alhamdulillah, na endorsement zaidi ya 13 brother.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Mtu ambaye nimemtoa anakaa banda la uani, alafu leo kuniambia na pesa nitajali. Sikuwahi kuwa binadamu, nilioa shetani. Shetani mnyama.
About Bongo TV.